Leo nataka nikusanue wewe mwanamke, uonapo tabia hizi ninazoenda kukutajia kwa aina ya mwanaume ambaye unatamani kuwa naye katika mahusiano, aidha ya muda mrefu kwa maana ya ndoa, basi ni vizuri uepuke mwanaume mwenye tabia zifuatazo. Ukiona mwanaume ana tabia za kupenda wanawake sana na umeshamfumania, sio mara moja, sio mara mbili, unaona mkiwa hata mnatembea naye macho yake hayafocus, akiona mwanamke mwingine anageuka, akiona yani unaona kabisa concentration ile haipo, au unapokuwa unakagua simu yake, maana kuna wanawake wanapenda kutafuta matatizo ya kulia, anatafuta kitu gani kitamliza. Kwa hiyo unavyoanza kukagua simu yake unakutana kuna wanawake, utitiri wa wanawake anachati nao na nini na nini. Hakikisha unamwepuka mwanaume mwenye tabia hiyo. Wanawake huwa wanalewa mapenzi. Unaweza ukawa upo kwenye mahusiano, yani umekuwa mlevi, unaona kabisa kwamba hapa kuna moto unakuja, lakini kwa sababu umeamua kulewa, unajifanya unampenda hivyo hivyo, unaanza kusema ah, atabadilika bwana. Kuna wanawake ambao wanakuja kutafuta ushauri, kimsingi anapokuja kuomba ushauri, majibu anayo kabisa nini anatakiwa afanye, na dalili zote umeshaona kwamba huyu mwanaume hakupendi, lakini wewe umeng'ang'ania hapo kwa sababu umelewa mapenzi. Sasa kuna siku utakuja kulia kama mtoto wa mbwa. Dalili ya pili, mwanaume ambaye ana tabia ya uchoyo, hatoi vitu vyake, anajipenda yeye zaidi kuliko kukupenda wewe. Hamna support yoyote anayoitoa, hakuna pesa yoyote anayoitoa, hata kama ni pesa ndogo tu ya nauli, ni mpaka wewe mwenyewe utoe pesa umfuate. Unaenda kumpa utamu na unajilipia mwenyewe, utalia. Dalili ya tatu au tabia ya tatu ni mwanaume ambaye ana watoto wengi, ana watoto kama utitiri, kila kona ana watoto. Wewe unajipenyeza hapo na unajua, umeshajua ana watoto wanne, ana watoto watatu, na wote kawazaa na wanawake tofauti. Kwa hiyo wewe ni mzuri sana kiasi kwamba hatozaa tena na mwanamke mwingine baada yako wewe. Tumia akili. Tumia akili. Watu waga kwenye comment huwa ninaona wananishambulia sana, lakini wapo wanaoelewa. Kwa hiyo wewe ambaye unauona moto na unaingia, shauri yako, nenda kwenye huo moto. Tabia nyingine mbaya kabisa, kuwa na mtoto wa mama ambaye yeye kila kitu lazima amuulize mama yake kwanza. Kila kitu unapomwambia kitu fulani anataka amuulize kwanza mama yake, yaani hawezi kufanya maamuzi yeye kama mwanaume. Umeshapigwa hapo. Huyo sio mwanaume sahihi, huyo ni mtoto bado. Inabidi umwache aende akakue kwanza. Akishafikisha umri wa kujua kwamba yeye ni mwanaume, ndio utaendelea naye katika mahusiano. Tabia nyingine, mwanaume ambaye hajiamini, hana confidence, hana uwezo wa kuface challenges. Kitu chochote kinapotokea, mwanaume ndio anatakiwa asimame kama mwanaume kuhakikisha kwamba anapambana na changamoto. Sasa ukiona mwanaume wako hana uwezo wa kujiamini, hana tabia ya kujiamini, umeshapigwa na hapo upo kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ana tabia za kike, hana ujasiri. Tabia nyingine ni mwanaume asiyependa kujishughulisha chochote, hana kazi na hapendi kujishughulisha, yupo tu. Mtaanza kulelewa wote wawili. Atapatikana sponsor hapo, ataanza kudate na wewe na atakuwa anatoa pesa kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya huyo mwanaume wako. Kwa hiyo ukiona hizo tabia na zingine nyingi unazozijua, jikatae mapema. Unajua ni vizuri uumie kidogo kuliko kuumia maisha yako yote. Wewe ambaye bado unajifariji fariji unasema oh, atabadilika atabadilika, hata wenzako wanaolia kwenye ndoa sasa hivi na wenyewe waliziona hizo dalili, waliziona hizo tabia na wakaona kabisa huyu mwanaume hatuwezi kufika popote, lakini waling'ang'ana. Sasa hivi wanajuta kwa sababu wanaletewa magonjwa kila siku, wapo kwenye ndoa wanapata fangasi, miwasho, wanapata UTI hayaishi, wanapata PID, wanaletewa magonjwa ya ngono kila siku kwa sababu wanaume wanachiti, wanawaletea hayo magonjwa. Wewe Umeyaona hayo mapema, Mungu amekufumbua macho mapema, kimbia mapema ili usiendelee kuumia hapo kwenye hayo mahusiano. Na kama unajua kwamba una matatizo, labda una fangasi, hauna hisia wakati wa kushiriki tendo la ndoa, unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa na kadhalika, basi unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio, nipigie simu moja kwa moja, nitakushauri kwa kina na nitaweza kupatia matibabu ya kudumu. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiwasaidia wanawake na wanaume wenye matatizo katika mfumo wa uzazi na kuweza kurejesha heshima yao. Karibu sana tuweze kukusaidia.